Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mambo katika vita yakizidi kupamba moto, Israel na Hezbollah zachezea moto, lakini hakuna hata mmoja kati yao ambaye anataka vita vingine. Tumeshuhudia mapambano makali yakiendelea kuibuka kila kukicha, kurushiana kwa makombora kati ya Hezbollah pamoja na Israel, mpakani mwa Israel na Lebanon kukiwa ni uwanja mwingine wa mapambano kila kukicha. Uhasama wa kisiasa usio wa kawaida uliongezeka kati ya Israel na Hezbollah wiki hii, hata kama mashambulizi ya makombora yalipungua. Mabadilishano makali ya hivi majuzi ya silaha wakati wa sikukuu ya Waislamu ya Eid al-Adha na vitisho vikali ikawa ni mtindo uliozoeleka kwa kujizuia kutokea kwa vita. Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah Jumatano alitishia kuvamia kaskazini mwa Israel ikiwa vita kamili na Israel vitazuka. Pia alisema Hezbollah walikuwa na silaha mpya ambazo zingeonekana kwenye uwanja wa vita, lakini aliongeza kuwa kundi hilo halikutaka vita na Israel na kuchukulia kuhusika kwake kama msaada kwa mshirika wake Hamas huko Gaza. Yaani vita ambavyo Hezbollah anaviendesha huko mpakani mwa Israel na Lebanon ni kuwaunga mkono wanamgambo wa Hamas ambao wanapambana na Israel katika ukanda wa Gaza tangu Oktoba 8 baada ya kundi hilo la wanamgambo wa Hamas kufanya mashambulizi Israel siku ya tarehe 7 Oktoba mwaka jana na kupelekea vifo vya watu 1,200 na wengine 256 kuchukuliwa mateka. Ndipo Israel kulipiza kisasi, wakaanza mashambulizi ya angani na ardhini kuwasaka wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza, huku wakiwa na malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha kwamba kundi la wanamgambo wa Hamas linapotea kabisa, lakini lengo lingine na kubwa ambalo hata wananchi wa Israel wamekuwa hadi wakiandamana ni kuhakikisha kwamba mateka wote ambao walichukuliwa siku ya tarehe 7 Oktoba wanapatikana tena wakiwa hai. Lakini jambo lingine la tatu ambalo waliliweka mbele na kulipa kipaumbele Israel ni kuhakikisha ya kwamba kwa siku zijazo Hamas inakosa nguvu za kuja kuitikisa tena Israel. Na baada ya kuanza mashambulizi hayo, nao Hezbollah huku mpakani wakaanza mashambulizi kuwaunga mkono Hamas, na tunafahamu makundi yote haya mawili yanafadhiliwa na Iran. Siku ya Jumanne, Hezbollah ilitoa picha za ndege zisizokuwa na rubani katika miji ya mji wa kaskazini mwa Israel wa Haifa na maeneo muhimu ya kijeshi na ya kiraia yakiwa yanaonekana kwenye video hiyo. Ilikuwa ni video yenye urefu wa dakika 9 na sekunde kadhaa. Katika video hiyo yanaonekana maeneo nyeti ya kijeshi ya Israel pamoja na maeneo ya kiraia, lakini pia viongozi wa Hezbollah wanadai ya kwamba huenda wakaachia video zingine ambazo zinaonyesha maeneo zaidi ya Israel ya kijeshi pamoja na ya kiraia. Ni jambo ambalo kila mmoja amekuwa akijadili waliwezaje kuingia katika anga ambayo Israel wanaimiliki, lakini pia kuchukua video hizo ambazo zinaonyesha maeneo nyeti ya kijeshi pamoja na maeneo ya kiraia. Ilionekana kote kama tishio lisilo la moja kwa moja kwa Israel kutozidisha mzozo huo. Yaani ni tishio ambalo kama Hezbollah wameonyesha video hiyo, kwa maana hiyo wana uwezo wa kufanya jambo lolote Israel. Shambulizi baya kwa mji wa Haifa kungeweza kusababisha vita vya pande zote. Kwa upande wake, Bwana Nasrallah alisema ni sehemu ya vita vya kisaikolojia vya Hezbollah dhidi ya adui yake Israel, kwamba hiki walichokifanya ni sehemu ya vita vya kisaikolojia vya Hezbollah dhidi ya Israel. Lakini saa chache baada ya video hiyo kutolewa, waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, alisema nchi hiyo iko karibu sana na wakati wa uamuzi wa kubadilisha sheria dhidi ya Hezbollah na Lebanon. Katika vita vya pande zote, alisema Hezbollah itaangamizwa na Lebanon itashambuliwa vibaya. Jeshi la Israel lilisema kuwa mipango ya operesheni ya mashambulizi nchini Lebanon imeidhinishwa na kuthibitishwa. Kuna maoni yanayoshikiliwa na watu wengi kwamba si Israel wala Hezbollah wanaotaka kuanzisha vita hivi sasa. Vita hivyo kati ya maadui wawili waliojihami vizuri vinaweza kuhatarisha uharibifu kwa mamilioni ya watu wa pande zote za mpaka, na pia kuna hatari ya kuvuka Wasaidizi wa Hezbollah ambao ni Iran na Marekani, mshirika mkuu wa Israel katika vita hivi. Lakini mpaka sasa kati ya kujizuia na hamu ya vita unazidi kuwa mgumu kuonekana. Baadhi katika serikali ya Israel wanaamini kwamba mashambulizi ya Hamas tarehe 7 Oktoba yalibadilisha suala zima la usalama na kwamba wakazi wa maeneo ya kaskazini hawataweza kurejea makwao isipokuwa ikiwa Hezbollah itashindwa vitani. Wakazi wengi wa kaskazini wanakubaliana na hilo. Zaidi ya watu 60,000 wamekuwa wakiishi katika makazi ya muda mbali na mpaka tangu Hezbollah ilipoanza kurusha roketi na makombora kaskazini mwa Israel kumuunga mkono mshirika wake wa Palestina Hamas. Zaidi ya Walebanon 90,000 pia wameyakimbia makazi yao huku wanajeshi wa Israel wakijibu mashambulizi ya angani na mizinga. Kura ya maoni ya Waisrael 800 wiki hii na taasisi ya sera ya watu wa Kiyahudi iligundua kuwa zaidi ya asilimia 60 walitaka kushambulia Hezbollah kwa nguvu yote. Lakini zaidi ya theluthi moja ambayo ni asilimia 36 walisema walitaka kufanya hivyo haraka iwezekanavyo hata kabla ya Israel kumaliza kupigana na Hamas huko Gaza. Idadi hiyo imeongezeka tangu kura kama hiyo kufanyika miezi 3 iliyopita. Vita huko Gaza ni sababu nyingine kwa nini serikali ya Israel inaweza kuwa na wasiwasi wa kuanzisha vita vya pili vikali zaidi na Hezbollah kwa wakati mmoja. Lakini mwezi huu iliongeza idadi ya wanajeshi wa akiba ambayo inaweza kuwaita kutoka 300,000 hadi 350,000 na kuchochea uvumi kwamba vita upande wa kaskazini havijaondolewa. Serikali pia inajaribu kuongeza muda wa kudumu kwa wanajeshi wa akiba, ikiongeza mwaka mmoja ambao wanajeshi wanaweza kuitwa kuhudumu. Ni malengo ya pande zote mbili yameendelea kuongezeka katika kipindi cha miezi 8 iliyopita huku mashambulizi ya kuvuka mpaka yakiongezeka. Siku chache kabla ya Idi, ndege zisizokuwa na rubani na roketi zilisikika kutoka Lebanon baada ya Israel kumuua kamanda mkuu wa Hezbollah Tarebu Abdalla. Hiyo ilifuatia mwezi mmoja wa mashambulizi ya Hezbollah na ongezeko la makombora ya vifaru na ndege zisizokuwa na rubani zilizotumwa kuvuka mpaka. Mzozo unaokuwa wa kulipiza kisasi unahatarisha kuzitumbukiza pande hizo mbili kwenye vita, ikiwa lengo linaonekana kuwa nyeti sana. Kufika sasa, Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu 400 wameuawa nchini Lebanon, wakiwemo raia. Takriban watu 25 wanajeshi na raia wameuawa nchini Israel. Marekani ilituma mjumbe wake katika pande zote mbili za mpaka wiki hii kujaribu kutatua mzozo huo, lakini Hezbollah imekuwa wazi kwamba inafanya kazi kwa mshikamano na mshirika wake wa Hamas, na makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza yanaonekana sana kama njia pekee inayowezekana kuwa suluhisho la kidiplomasia upande wa kaskazini. Kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anayekabiliana na vita na shinikizo la kurejesha utulivu, kuna manufaa ya kuendeleza migogoro yote miwili. Itakuwa ngumu kwake kudai ushindi huko Gaza bila kuua, kukamata au kuondoa uongozi wa Hamas wakati kundi hilo bado vikosi vyake viko sawa. Na kila wiki ambapo vita dhidi ya Hamas vinaendelea, vikosi vyake vinalenga makamanda zaidi wa Hezbollah na nafasi zaidi ya Hezbollah kwenye mpaka wa kaskazini ambayo inaweza kumsaidia wakazi kurejea wakati migogoro yote miwili itakapoisha. Kucheza kwa muda ni utaalamu wa Bwana Netanyahu. Kwa upande wa kaskazini, pande zote mbili zinakabiliana kwa silaha na kila siku, kila kukicha, mapambano bado yanazidi kuendelea, huku moto mkubwa ukiwa unawaka baada ya makombora kurushiana kati ya Hezbollah pamoja na Israel. Lakini muda wowote tunaweza tukasikia vita kamili vimetangazwa kati ya Israel pamoja na Hezbollah. Mengi zaidi nitaendelea kukufahamisha hapa, na kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali, na muhimu zaidi ni maoni yako kuhusu mizozo hii mikubwa duniani, lakini pia taarifa ambazo tumekuwa tukikusogezea hapa mara kwa mara. Tukutane tena wakati mwingine.